Ndani ya mji wa Hadhramaut Tarim nchini Yemen, mji ambao ni maarufu kwa uchamungu na fani za kielimu za dini ya Kiislamu mbalimbali. Ndani yake kunapatikana madrasa au chuo cha mafunzo ya elimu ya dini ya Kiislamu kinachoitwa Darul Mustafa. Darul Mustafa ambayo ni kitovu katika zama zetu katika mafunzo ya dini na tabia njema inayozingatia ubinadamu na usamehevu. Darul Mustafa vile vile ni kitovu cha kukusanya wanafunzi wa rika mbalimbali kutoka miji tofauti tofauti, sawa iwe ni Afrika, nchi za kimagharibi au bara za Asia.
Darul Mustafa Lidirasat Alislamia iliyoko Tarim, ambayo ikiongozwa na mwalimu wetu, mlezi wetu, mwongozi wetu Alhabib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, ni taasisi iliyobuniwa zamani sana na imetoa matunda mengi sana, ambayo kwamba moja katika matunda ambayo kwamba twaweza kama sisi tulioko East Africa tunaweza kujivunia nayo ni Nurul Mustafa. Taasisi ya Nurul Mustafa iliyoko Unguja ni moja katika natija ya Darul Mustafa iliyoko Tarim, Hadhramaut al-Yaman.
Darul Mustafa imefunguliwa na kuanzishwa na mwanachuoni katika zama zetu Alhabib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh mnamo mwaka 1994, ikiwa ina malengo ya kuelimisha na kuendesha masomo ya dini ya Kiislamu kwa malengo makuu matatu ambayo ni elimu, tabia njema na ulinganiaji kwa hekima na maneno yaliyo mema.
Imeitwa Darul Mustafa kunasibishwa kwamba ni nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana kunasomeshwa Mtume bikulli tafasil, kwa kila tafasil za kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunasomeshwa akhlaqi za Mtume, tabia za Mtume, miondoko ya Mtume, pambo la Mtume, maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipi tutaweza kuishi maisha ambayo kwamba ametaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuishi katika maisha kwa mfumo aliokuwa yeye aupendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuishi kwa mfumo huu.
Darul Mustafa imekuwa ni kiini cha kuelimisha umma mafunzo ya Qur'ani, Sunna ndani ya mji wa Tarim, ikitoa wanafunzi kwa maelfu kila mwaka.
Darul Mustafa lengo lake kubwa ni vipi wewe utatoka ndani ya huu ulimwengu na aloumba ulimwengu yuko radhi na wewe. Basi hili ndio muhimu.
Taratibu za Darul Mustafa za kielimu huanza kutoka katika vitengo vyake maalum vilivyogawa majukumu yake za kiidara katika kila sekta ili kuwezesha kuhakiki wanafunzi kupata malengo hayo matatu walioyafuata ndani ya mji huo Darul Mustafa, ambayo ni elimu, tabia njema na ulinganiaji.
Tukisema Darul Mustafa kama Darul Mustafa kuna taratibu yake, kuna taratibu zake, kuna mipangilio yake maalum. Hii mipangilio imo kwenye zile barnamiji, zikiwemo adhkar, zikiwemo nyiradi mbalimbali, zikiwemo ilmu, zikiwemo ratiba zingine ambazo kwamba zinazopatikana mule za kidawa, kutoka huku kwenda kule kwa ajili ya dawa kulingania, kama ilivyokuja udu ila rabbika, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati al hasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri.
Katika vitengo hivyo kuna kitengo au idara maalum katika kukubaliwa masomo ambavyo imejiwekea utaratibu wake wa kupata mapokezi na maombi ya masomo kutoka nchi mbalimbali zikisimamiwa na baadhi ya wanafunzi waliotoka kusoma Darul Mustafa.
Darul Mustafa kuna masomo maalum yanayofundishwa, kuna masomo fiqhi, kuna masomo nahau, kuna masomo lugha. Tukisema lugha maana yake na fani zake, masomo ya sarfu, masomo ya balagha, masomo ya nahau na masomo mengineyo yanafundishwa Darul Mustafa. Hadithi, tafsiri ya Qur'ani, vyote vinafundishwa hivi.
Katika vitengo hivyo kuna kitengo cha elimu na mpangilio wa masomo na uhakikishaji wa syllabus na kuhakiki maendeleo ya mwanafunzi.
Taratibu za Darul Mustafa zinakuwa kuna ndani yake kuna mfano ihyaul layl, qiyamul layl, kinakuwa usiku, watu wanaamshwa usiku kwa ajili ya ibada, na yote ni katika miongoni mwa tazkia. Wanafanya ibada qiyamul layl, kuna adhkari tofauti, wanaamka wanafanya ibada, wanaswali na mambo mengineyo. Baada ya hapo swala ya alfajiri pale wanakuja wanaswali. Baada ya swala ya alfajiri vile vile kuna adhkari pale zinakwenda. Baada ya adhkari kuna darsa.
Uongozi huo ulioanzia ngazi za juu hadi baina ya wanafunzi.
Tukitaja baadhi ya fani zinazofundishwa ndani ya Darul Mustafa katika fiqhi, mfano Risala na Safina maalum, hivi ndio vitabu vinavyofundishwa katika mabadi. Mbele huko mtu anakwenda mpaka anasoma Matinul Ghaya wa Taqrib, mbele huko mtu anakwenda anasoma mpaka Al-Yaqutu An-Nafis. Zote hivi ni katika miongoni mwa vitabu vya fiqhi vinavyofundishwa katika Darul Mustafa. Katika vitabu vile vile vinafundishwa Darul Mustafa kuna nahau, kuna Matnul Ajurumi, kuna Mutammima, kuna Mulhatul I'rab, vinafundishwa vyote hivi vinafundishwa. Katika aqida vile vile kuna Aqidatul Awam, kuna Durusu Tauhid, vinafundishwa vyote hivi katika mambo ya tauhid. Ukija katika mambo ya sarf kuna Matnu Tasrif, Matnul Binai wal Asas, pamoja na ile Matnu Tasrif al-Aiz inafundishwa ndani ya Darul Mustafa, inafundishwa hii katika mambo ya sarf. Ukija katika mambo ya hadithi zinafundishwa hadithi, kuna Qutuful Falihin, ni kitabu ambacho kwamba kimechambuliwa kutoka katika kitabu Riyadha Salihin. Hamidu Dar Habib Umar amekichambua kile, akachukua baadhi ya hadithi akaziweka, alafu watu wanafundishwa na wanahifadhishwa vile vile Qutuful Falihin, na kinafundishwa sherehe yake. Mbele huku vile vile kuna Riyadha Salihin, nayo vile vile inafundishwa sherehe yake. Hivi ni katika miongoni mwa vitabu. Ukija katika fani ya usul kuna Waraqat, Sharh al-Waraqat inafundishwa. Ukija katika vile vile fani ya usul hiyo hiyo mbele kule kinafundishwa kitabu cha usul, Taqribu al-usul ila fahmi ilmi al-usul, kinafundishwa nacho vile vile. Na fani nyingine mbalimbali, mustalahul hadithi, kuna Qawaidul Asasiya, kitabu cha Said Muhammad Alawi al-Maliki inafundishwa. Al-Manhalul Latif vile vile kitabu chake huu mustawa, katika mustawa tofauti tofauti.
Mwanafunzi pia amewekewa mazingira mazuri na kirafiki ya upokeaji katika siku za mwanzo katika vyumba vya wageni na baadaye kuhamishwa katika vyumba vya wanafunzi ikiwa ameshapangiwa darasa atakaloanzia masomo yake.
Namna ambavyo mwanafunzi anavyokubaliwa Darul Mustafa huwa inategemea na mazingira na hali ya yule mwanafunzi ambaye huomba ile kabuli yake. Wapo wanafunzi ambao huomba kabuli wakiwa hawana msingi wowote wa masomo, kwa maana ya kwamba wanakwenda kule wanaanza masomo ya msingi na ya mwanzo kabisa. Na wako wanafunzi ambao wanaokwenda kule tayari washakuwa na msingi, kwa maana ya kwamba wametoka katika maeneo na wamesoma vitabu viwili vitatu, wana ufahamu kiasi fulani wa taaluma ya dini ya Kiislamu. Hawa vile vile huwa wana taratibu zao za kukubaliwa. Kwa hiyo mwanafunzi kama huyu ambaye tumesema kwamba ameshafikia marhala za juu za jamia, pengine amesoma baccalaureate, pengine amesoma magister au amesoma PhD hata, ambazo ni level za juu za kitaaluma au za kishahada, basi pia wanafunzi kama hawa wana nafasi vile vile na kujiunga na taasisi au chuo cha Darul Mustafa. Lakini utaratibu wao hawa huwa unarejea kwa mashekhe wao, ndio ambao hutoa miongozo mtu kama huyu namna gani kwamba anaweza akastafidi na Darul Mustafa, na Darul Mustafa vile vile wakati mwingine ikastafidi kupitia yeye kutokana na taaluma yake. Kwa hiyo suala lake linarejeshwa kwa mashekhe, na hasa shekhe wetu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh anatoa miongozo kwamba mtu kama mwenye marhala kama hizi vipi ataweza kupangiwa taratibu zake na aweze kustafid na vitu vingine vikubwa zaidi.
Darul Mustafa ni moja katika vyuo ambavyo imejidhatiti katika kuweka kila sekta ya mazingira yake Sawa.
Kabuli ya Darul Mustafa tumhakikishie na tumtoe wasiwasi kwamba Darul Mustafa ni taasisi ambayo imejipanga tena kikweli kweli katika kila nyanja, kuanzia nyanja za mapokezi, ina sehemu za kupokea wageni. Katika nyanja za malazi ya wanafunzi ina sehemu bora kabisa za wanafunzi kupata istiraha zao na sehemu za kulala. Vile vile katika masala mazima ya matibabu, ikitokezea mwanafunzi ameumwa, basi Darul Mustafa ina hospitali yake. Vile vile Darul Mustafa ina maduka yake ndani. Darul Mustafa ina kumbi zake za mikutano. Darul Mustafa ina kumbi zake za kufanyia madarasa makubwa makubwa. Darul Mustafa ina maeneo ya michezo. Darul Mustafa ina sehemu za kufuliwa wanafunzi kwa wale ambao watakaohitaji kufuliwa. Darul Mustafa vile vile inao vile vile utaratibu wa kuwapa wanafunzi mawasiliano. Darul Mustafa ina maktaba kubwa ambayo inawatosheleza wanafunzi kwa level zote. Kwa hiyo Darul Mustafa ukiitazama kwa upana wake utaona kwamba ni chombo au ni taasisi ambayo imekamilika katika kila fani, mpaka katika masala ya idhaat. Darul Mustafa ina idhaa yake, ina idhaa yake ya television na ina idhaa yake vile vile ya radio ambayo inarusha taratibu tofauti na mambo tofauti ambayo yanaendeshwa ndani ya Darul Mustafa.
Vile vile Darul Mustafa imeweka library ambayo ndiyo sababu ya ukusanyaji wao katika madarasa hiyo, ikiwa ni katika malengo yao matatu, elimu ikiwa ndiyo kichwa cha makasidi hayo.
Ni taasisi kubwa sana ambayo kila mmoja wetu inampasa kwamba aifanye nini, aisafirie na apigane kwamba ajitahidi kwamba aweze kujiunga na chuo hichi, akaweze kupata malezi yaliyokuwa mazuri, elimu yenye sanad, taaluma ambayo imefungamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, asome kwa mashekhe ambao wametakhallaq na akhlaq za Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliojaa uchamungu katika nyoyo zao, ambao wanatoa taaluma zao kwa ikhlas na kwa moyo na kutafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Darul Mustafa imekuwa mstari wa mbele katika kujenga undugu na kuondosha ubaguzi wa aina yoyote, sawa uwe wa rangi au wa mji au wa kielimu.
Kwa wale ambao wenye raghba ya kusoma Darul Mustafa wanaweza kuwasiliana nao wenyewe Darul Mustafa au sehemu husika za mawasiliano na Darul Mustafa au idara husika, wanaweza kufanya mawasiliano nayo na akaweza kupata kabuli. Au njia nyingine kwa kuwatafuta wanafunzi ambao wamesoma Darul Mustafa wakampa miongozo namna gani kwamba anaweza akafikia lengo lake hilo. Lakini vile vile katika njia kubwa na nyepesi zaidi ya mtu kuweza kupata kabuli ni kuwasiliana na uongozi wa jumuiya yetu ya Nurul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ambaye makao makuu yake hapa Zanzibar Kikwajuni. Kwa hiyo ambaye alikuwa na raghba anaweza akafanya mawasiliano na jumuiya ya Nurul Mustafa, na kama tulivyosikia katika maelezo ya ndugu zangu kwamba hii ni taasisi ambayo ni katika matunda ya Darul Mustafa, yani ni taasisi imeanzishwa na wanafunzi wenyewe wa Darul Mustafa. Kwa hiyo wana ittisal, wana mafungamano na mawasiliano ya moja kwa moja na uongozi wa Darul Mustafa. Kwa hiyo yule yote ambaye atakuwa na raghba ya kuweza kujiendeleza na masomo katika chuo hicho, basi anaweza akafanya mawasiliano na uongozi wa Nurul Mustafa na wakampa miongozo pamoja na taratibu zake, ili kwamba aweze kufikia katika malengo yake na kuweza kujiunga na chuo hicho ambacho sanadi yake, taaluma zake zinatolewa mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مرحبا بالنبي والأنبياء والصحابة، يوم قمنا عسى دعوة من الله مجابة.